Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mtoto wa kiume wa Rais Trump na mkwewe watarajiwa kutoa ushahidi kuhusu shutuma za uingiliaji kati wa Urusi katika uchaguzi wa rais mwaka jana. Moja ya miji mikongwe zaidi nchini Ethiopia yaadhimisha miaka 1010 tangu kuanzishwa kwake, mji wenye uhusiano wa kipekee na fisi. Afrika Kusini yakaribia kumaliza mradi wa darubini zenye nguvu zinazosadikiwa kuweza kuona robo tatu ya dunia.
Na katika habari za michezo usiku huu, CAF yafanya mabadiliko. Kombe la Mataifa ya Afrika sasa kuwa na timu 24 badala ya 16 kuanzia michuano ijayo ya Cameroon.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Mtoto mkubwa wa Rais Trump, mkwewe Jared Kushner na aliyekuwa meneja wa kampeni yake ya uchaguzi Paul Manafort watatoa ushahidi wao mbele ya baraza la Senate wiki ijayo kuhusu shutuma za uingiliaji kati wa Urusi katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2016. Chama Omar Matata anaeleza zaidi.
Mtoto mkubwa wa Donald Trump alichukua jukumu kubwa katika kumsaidia baba yake kushinda uchaguzi, lakini alikuwa tayari kiasi gani kumsaidia kuingia ikulu ya Marekani? Alipokea barua pepe kutoka kwa Mwingereza mwenezi wa habari Rob Goldstone. Alijitolea kuwa wakala wa mkutano na mwanasheria wa Kirusi ambaye alisema alikuwa na habari za madhara kumhusu Hillary Clinton. Habari, alisema, ambazo zingekuwa za manufaa kwa baba yako. Aliongeza, hii ni wazi ni habari ya kiwango cha juu na nyeti, lakini ni sehemu mojawapo ya msaada wa Urusi na serikali yake kwa Bwana Trump. Donald Trump Jr. anajibu tu, ikiwa ndicho unachosema basi nakipenda. Anasema hakumweleza baba yake kuhusu barua pepe na mkutano wake na mwanasheria wa Kirusi uliishia kupoteza wakati tu. Rais alimtetea mwanaye.
It was a short meeting.
Ulikuwa mkutano mfupi, ulikuwa mkutano uliomalizika upesi sana, haraka sana.
It was a meeting that went very, very quickly, very fast.
Watu wengine wawili walikuwemo chumbani, na wao nadhani mmoja wao aliondoka karibu wakati huo huo.
Two other people in the room, I guess one of them left almost immediately, and the other one was not really focused on the meeting.
Yule mwingine hakuufikiria sana mkutano huo.
Pia katika mkutano huo alikuwepo aliyekuwa meneja wa kampeni ya Trump Paul Manafort, naye pia ameombwa kutoa ushahidi wake wiki ijayo, pamoja na mkwe wa Donald Trump Jared Kushner, mmojawapo wa washauri wa rais anayemwamini sana. Ataulizwa kuhusu mkutano huo atakapotoa ushahidi wake katika baraza la Congress Jumatatu. Ushahidi huo hautolewi hadharani. Donald Trump anakasirishwa na ulengwaji unaoendelea dhidi ya Urusi. Hakuna njama iliyofanyika, anasema. Ushahidi utakaotolewa wiki ijayo na familia yake mwenyewe unaweza kuwa muhimu kwa wale wanaojaribu kujua kama hana kosa. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama ya rufaa nchini Kenya imebatilisha uamuzi wa kuzuia uchapishaji wa karatasi za kupiga kura katika uchaguzi wa urais utakaofanyika mwezi unaokuja. Mahakama imesema upande wa upinzani umeshindwa kuthibitisha kama kulikuwa na uhusiano kati ya kampuni ya uchapishaji ya Dubai na familia ya Rais Uhuru Kenyatta. Uchaguzi huu wa Kenya unatarajiwa kuwa na mapambano ya karibu sana baina ya rais aliye madarakani na kiongozi wa upinzani wa muda mrefu Raila Odinga. Shirika la Fedha Duniani limesema nchi ya Msumbiji lazima itoe taarifa zaidi kuhusu mikopo ya siri ya serikali yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 2. Kashfa hiyo imesababisha kuanguka kwa sarafu ya nchi hiyo. Akizungumza baada ya zaidi ya siku 10 nchini humo, maafisa wa IMF wamesema hawaridhishwi na kuendelea kutokuwa na hali ya uhakika kuhusu jinsi mikopo inavyoidhinishwa. Mbunge mwandamizi wa chama cha Republican kutoka jimbo la Arizona nchini Marekani, John McCain amegunduliwa kuwa na saratani ya ubongo.
Wiki iliyopita Senator McCain mwenye umri wa miaka 80 aliondolewa uvimbe kutoka jicho lake la kushoto. Amekuwa senata kwa mihula 6 na aligombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2008. Zamani alikuwa rubani wa jeshi la wanamaji wakati ndege yao ilidunguliwa nchini Vietnam, na alikaa gerezani kama mfungwa wa kivita kwa miaka 5. Moja ya miji mikongwe zaidi nchini Ethiopia wiki hii imeadhimisha miaka 1010 tangu kuanzishwa kwake. Maelfu ya watalii na wenyeji wamekuwa wakisherehekea katika mji huo wa Harar, mashariki mwa Ethiopia. Mji huu pia hufahamika wakati mwingine kama Makka ya bara la Afrika. Mwaka 2006 shirika la UNESCO lilitangaza mji huo kama urithi wa dunia. Na kama mwanahabari wetu Emmanuel Igunza anavyoripoti, wenyeji wa Harar pia wana sifa kuwa na uhusiano wa kushangaza na wa kipekee na fisi wa mwituni.
Unafahamika kama mji wa watakatifu, makavazi hai na wengine hata wanautizama kama mji wa nne mtukufu zaidi duniani baada ya Medina, Maka na Yerusalemu. Kutoka mamia ya misikiti na makaburi matakatifu hadi barabara zake ndogo ndogo na masoko ya mavazi na viungo vya upishi, Harar ni mji wenye maelfu ya miaka ya utamaduni. Kwa karne kadhaa ilitumika kama ngome, kituo cha wasomi wa Kiislamu na kitovu cha biashara muhimu kati ya upembe wa Afrika, Mashariki ya Kati, India na hata Uchina. Moja ya vivutio vikuu hapa ni makavazi haya yaliyoanzishwa na mshairi maarufu Ufaransa Arthur Rimbaud, ambako wageni wanaweza kupata kumbukumbu ya miaka ya nyuma ya mji huu, wakilinganisha maisha yaliyo sasa na hapo awali.
I don't feel like there's any other place on earth like it. It's like a really strong.
Sidhani kuna sehemu nyingine yoyote duniani kama hii. Inakuza ujamii, swala ambalo nadhani huwezi kupata kwa urahisi katika karne ya 21.
It was a city-state, became part of a country, but it's always kind of had its own unique heritage that's been acknowledged by every ruling party that's kind of like been here.
Lilikuwa jimbo lililojitawala na kisha kuwa sehemu ya nchi, lakini daima imehifadhi utamaduni wake wa kipekee.
And so it's a lot of attempts to kind of like assimilate the country.
Kulikuwa na majaribio mengi ya kuifanya kanda na nchi nyingine, lakini bado hii ni Harar ya kale.
They're the region with the rest of the country, but still kind of keep the character that is Harar.
Baadhi ya picha ambazo unaona hapa zilichukuliwa mwanzoni mwa karne ya 20, na ukiangalia jinsi walivyokuwa wakiishi wakati huo na jinsi watu wanavyoishi hapa katika mji wa Harar, utashangazwa kwamba maisha hayajabadilika kamwe licha ya miaka mingi kupita. Na usiku unapowadia, unaweza kuona hazina nyingine ya jiji hili, mila ya kale ya kuwalisha fisi. Kila siku Binyam Ashenafi huwavutia watalii na wenyeji kadhalika, akionyesha umachachari wake wa kuwalisha wanyama hawa. Fisi mwingine amefika katika eneo hili na kidogo na uoga kuwa karibu sana naye, lakini inaonyesha tu jinsi wakazi hawa wa mji wa Harar wanavyoweza kuishi kwa amani na wanyama hawa ambao wanawadhamini hapa katika mji huu.
Ninafanya hivi kwa sababu mimi hupenda wanyama, kwani nao pia wana jukumu kubwa katika jamii kwa kuondoa taka kutoka maeneo tofauti.
Na huku mji huu ukisherekea mwaka mwingine tena katika historia yake ndefu na ya kufana, wakazi hapa wanaamini kuwa Harar bado ina mengi ya kulifunza bara hili katika masuala ya sanaa, utamaduni na uvumilivu wa kidini. Emmanuel Igunza, BBC, Harar, mashariki mwa Ethiopia.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Mtoto mkubwa wa kiume wa Rais Trump, mkwewe Jared Kushner na aliyekuwa meneja wa kampeni yake ya uchaguzi Paul Manafort watatoa ushahidi wao mbele ya baraza la Senate wiki ijayo kuhusu shutuma za uingiliaji kati wa Urusi katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2016. Mji mmojawapo mkongwe na mtakatifu nchini Ethiopia unaadhimisha miaka 1010 ya uhai wake. Wakazi wa Harar pia wameanzisha uhusiano wa kipekee na fisi wanaozurura zurura katika baadhi ya maeneo ya mji huo wa Harar.
Mfuko wa afya wa Northumbria chini ya huduma ya afya nchini Uingereza kwa miaka zaidi ya 10 umekuwa ukiwapokea wanafunzi madaktari kutoka hospitali ya KCMC nchini Tanzania kwa lengo la kujiongezea ujuzi wa taaluma ya afya kwa vitendo. Utaratibu huu wa muda wa miezi miwili ulianzishwa kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Newcastle. Mwaka huu wanafunzi 7 wameshiriki mpango huu kutoka hospitali ya KCMC. Nilizungumza na wanafunzi Gervas Makuka na Eric Mboya waliotutembelea katika studio zetu hivi karibuni na kutuambia walichojifunza katika hospitali za Uingereza.
Kwanza tulipofika hapa hivi wote tulishangazwa kujua kwamba hizi hospitali ambazo tulikuwa tunatembelea ni za serikali. Ni tofauti kidogo, wana vifaa vingi vizuri zaidi, mazingira ni mazuri, hamna msongamano wa wagonjwa, na pia madaktari na wataalamu na timu zao pia ni za kutosha, ingawa na wenyewe pia wanasema kuna uhaba kidogo wa madaktari na wahudumu, wapo vizuri zaidi ukilinganisha na nyumbani.
Unadhani nyumbani upungufu ni kwa sababu gani? Watu wengi hawataki kusomea udaktari?
Ndio, miaka 5 ni mingi, lakini vile vile I think ni kutoa kipaumbele kwa wanafunzi kwenda kusomea udaktari. Because vile vile huku kama ilivyosema kwenye swala la wahudumu, mimi nilifurahishwa na wale wanaita nurse practitioner, ambacho ni kitu bado ambacho hatuna kule, ambao pia inasaidia
Hebu elezea zaidi ni nini hiyo?
ambao nurse practitioner ni kama nurse, lakini wamepewa ujuzi zaidi, wamesomea tena kuongezea mambo machache zaidi ili kusaidia. Kwa hiyo ule msongamano wa madaktari kuwa kufanya kazi nyingi imepunguza, kwa hiyo pia naona ni msaada mkubwa.
Kwa hiyo sio daktari, lakini kuna baadhi ya mambo anaweza kufanya kama daktari.
Yes, anasaidia.
Yes.
Tukiangalia muda wa kusoma udaktari, unadhani labda hilo nalo linachangia sana watu wasipende kusomea udaktari?
Kwa huku tulivyoona na tulivyoongea pia, kwa sababu tulikutana na wanafunzi wengine ambao wanasoma na wengine huwaga wanakuja kule nyumbani Tanzania, muda wa kusoma udaktari ni kama tu wa nyumbani, na vitu wanavyofundishwa pia ni vile vile kama vya nyumbani. Sioni kama ina shida kubwa sana. Kweli ni muda mrefu na ni mgumu, lakini inasaidia kutoa daktari ambaye anajua na anaelewa zaidi. Muda baada ya kugraduate unachukua muda mrefu zaidi mpaka kuja kuwa mtaalamu au daktari bingwa wa kitu fulani kushinda nyumbani.
Gervas, labda nikija kwako, uhusiano unaokuwepo kati ya daktari na mgonjwa, kuna utofauti wote ambao mmeuona ukilinganisha na nyumbani na hapa?
Ndio, uhusiano huko wa daktari na mgonjwa wake ni mzuri sana, kwa sababu daktari ana muda mwingi zaidi wa kukaa na mgonjwa na kumwelezea tatizo lake na pia kumwelezea jinsi ya kuishi na kutumia dawa. Lakini nadhani pia hiyo inatokana pia kwa sababu hamna msongamano sana wa wagonjwa ukilinganisha na kwetu nyumbani. Na uzuri wa hapa wagonjwa wanakuja kwa appointment, kwa hiyo daktari ana muda wa kutosha na anajua kabisa ratiba yake, leo nitatibu wagonjwa kiasi fulani, lakini huwezi kujua nyumbani utatibu wagonjwa kiasi gani kwa siku.
Tukizungumzia aina ya maradhi, maanake tunajua kabisa kuna maradhi mengine ambayo wenzetu hapa yapo, lakini nyumbani hamna. Sijui mlivyokuja hapa mmefaidika vipi ikiwa maradhi yenyewe yana utofauti sana?
Nyumbani huwaga kuna maradhi mengi ya maambukizi, wanaita infectious diseases. Lakini huku magonjwa mengi ni magonjwa yanayotokana na uzee na pia na magonjwa ambayo yanatokana na ambayo sio ya kuambukiza, wanaita non-communicable diseases. Ingawa hilo ni janga ambalo pia hata nyumbani linaanza kutukumba na tusipokuwa makini litatusumbua sana. Maradhi ambayo hayaambukizwi yanazidi kuongezeka katika nchi zinazoendelea sasa Afrika. Kwa hiyo tunakuwa tuna shida mbili, maradhi ya kuambukizwa na maradhi yasiyoambukizwa. Maradhi ambayo yanaambukizika, wana control matumizi ya dawa ili asije akapata usugu ukilinganisha na nyumbani.
Kwa kifupi Gervas, kwa hiyo baada ya kukaa hapa kwa muda, unahisi mkirudi nyumbani mnaweza mkawaelimisha kitu gani ambacho wanaweza wakabadili kawasaidia?
Kuna vitu vingi sana tumejifunza kwenye hospitali tuliokaa. Ilikuwa hospitali ya serikali na waliweza kujiendesha vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaona yanawezekana, ingawa wana wahudumu wa kutosha, sio wa kutosha sana, lakini wanajitahidi, wanajituma. Kwa hiyo na sisi tuendelee hivyo hivyo, Tukae muda mrefu na wagonjwa wetu, sababu wanakuja na shida nyingi, tukae kuelezea vizuri, na nahisi tukifanya hivyo mambo yataendelea kuwa vizuri.
Ni Gervas Makuka huyo na Eric Mboya ambao wameniambia pia katika utaratibu huo madaktari kutoka hapo Uingereza na huenda KCMC Tanzania kupata mafunzo. Ikiwa unapendelea kufahamu kinachoendelea katika anga za mbali, basi angaza macho yako Afrika Kusini. Hatua ya kwanza ya mradi wa dunia wa darubini zenye nguvu za kisasa inakaribia kumalizika. Darubini hizo zina nguvu kiasi kwamba watengenezaji wake wanasema zinaweza kuona robo tatu ya dunia. Mwandishi wetu wa Afrika Kusini Omar Mutasa anatuarifu zaidi.
Katika pembe moja ya Afrika Kusini utakutana na teknolojia moja ya hali ya juu duniani. Darubini za kisasa zimetapakaa hapa. Ingawa mradi haujakamilika, lakini tayari zina uwezo wa kuona mbali na hata kupiga picha hapa. Inabidi kuwa makini. Madishi haya ni tete mno kiasi kwamba mwingiliano wote wa kielektroniki unaweza kuyaharibu, na yana uwezo wa kung'amua laini ya simu iliyopo umbali wa sayari ya Jupiter. Ghafla bin vu, falak au elimu ya sayari ya Afrika ya Kusini imepevuka.
Because some people had the vision, the know-how, the guts, and the support of the whole country fundamentally to do this.
Kwa sababu kuna watu walikuwa na upeo, uwezo, dhamira na kuungwa mkono na nchi nzima. Ndiyo, ni Afrika, lakini ni sayansi ya hali ya juu duniani bila kujali iko wapi, na imetokea kuwa Afrika Kusini.
Here we are. And yes, it's in Africa, but it's going to be world-class science, no matter where it is. It happens to be in South Africa, which is very exciting, of course.
Kutakuwa na madishi yapatayo 64 ambayo yataungana na mengine ya kimataifa ambayo yatakuwa na uwezo mara 10,000 kuliko haya ya sasa, ambayo yataweza kutazama anga za mbali na asili ya nyota na sayari ikiwemo hii yetu. Katika makao makuu ya mradi mjini Cape Town, changamoto kubwa ni jinsi ya kuchuja taarifa lukuki zinazowasili kutoka anga za mbali.
We believe we'll be able to probe the deepest recesses of the universe, and who knows what we might find.
Tunaamini tutaweza kuchunguza mambo ya ndani kabisa, na huwezi kujua tutagundua kitu gani.
Perhaps another planet with life.
Pengine dunia nyingine.
There were colleagues in other parts of the world who would say, focus on your poverty problems.
Kuna watu walituambia, kwa nini hamkabiliani na tatizo la umasikini kwanza? Kwa nini mnafanya mradi huu?
What are you doing with this?
Na sisi tukawaambia, hii ni sehemu ya jibu la kutatua umasikini.
But we said this is part of our answer to poverty. You cannot neglect science and believe you'll address your deepest problems.
Huwezi kupuuza sayansi ukidhani unaweza kutatua matatizo yako.
Huu ni mlio wa sauti zinazotoka anga za mbali. Hatujui sauti hizi zimebeba siri gani. Miongoni mwa watu wa mwanzo wanaotaka kutumia vifaa hivi ni wanajimu wanaotafuta uwepo wa maisha nje ya dunia. Wanahakika mradi huu ndiyo tegemeo lao pekee. Omar Mutasa, BBC.
Na baada ya kidogo katika habari za michezo, sakata la Mbappe lachukua sura mpya. Klabu yake ya Monaco yasema itakwenda FIFA kushtaki timu kubwa za Ulaya kwa kumnyatia kinda huyu kinyemela. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Na michuano ya kombe la mataifa ya Afrika sasa yatakuwa na timu 24 kutoka 16. Hatua ya kuongeza timu imefikiwa kwenye mkutano wa shirikisho la soka la Afrika CAF uliofanyika nchini Morocco. AFCON imekuwa ikishirikisha mataifa 16 tangu mwaka 1996. Swala jingine ambalo limekuwa gumzo na kuhamisha michuano hiyo au ni kuhamisha michuano hiyo kutoka mwezi Januari na Februari kwenda Juni na Julai. Hata hivyo, uamuzi kuhusu hilo bado haujafikiwa. Kumekuwa na wasiwasi kuhusu utayari wa Cameroon kuandaa michuano ya AFCON ya mwaka 2019, huku waziri wa Cameroon akitupilia mbali taarifa kwamba nchi yake iko nyuma katika matayarisho. Monaco wametuhumu baadhi ya timu kubwa za Ulaya kwa njia zisizo halali katika kutaka kumsajili mshambuliaji wake Kylian Mbappe. Kinda huyo wa miaka 18 amehusishwa na kuhamia katika timu kubwa kadhaa za hapa England pamoja na timu nyingine za Ulaya. Katika taarifa yake, Monaco imesema kwamba kuna timu kubwa za Ulaya ambazo zimewasiliana na Mbappe bila ruhusa. Monaco imesema kwamba huenda ikaitaka FIFA kuchukua hatua za kinidhamu. Na hapa England, West Ham wanakaribia kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyu wa zamani wa Manchester United Javier Chicharito Hernandez kutoka Bayer Leverkusen ya Ujerumani. Wapiga nyundo wa London wana uhakika wa kumsajili mchezaji huyu ingawa bado ana uhamisho au ada ya uhamisho haijafikiwa.
Mwendesha baiskeli Chris Froome amepiga hatua kubwa kukaribia kushinda mbio za Tour de France kwa mara ya nne. Mwingereza huyo ambaye ni mzaliwa wa Kenya amemaliza katika nafasi ya nne hii leo nyuma ya Romain Bardet. Froome ameshinda mbio hizi mara tatu mfululizo. Na shirikisho la soka la Djibouti FDF limevunja timu ya taifa katika hatua ya kuondoa matokeo mabaya. Taarifa iliyotolewa na shirikisho hilo imesema kwamba wachezaji pamoja na makocha wameondolewa na sasa kipaumbele ni kutafuta vijana chipukizi. Djibouti ilichapwa 5-1 na Ethiopia katika duru ya kwanza na kufuzu kombe la mataifa ya Afrika siku ya Jumamosi. Ni haya katika michezo leo, turudi kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Komba wa Bukini ni wanyama wa kipekee nchini Madagaskar, lakini uchimbaji haramu wa madini ya johari kisiwani humo unatishia sana wanyama wa Indri. Tangu mwisho wa mwaka jana, zaidi ya wachimba madini 40,000 wamekwenda maeneo ya ndani kabisa msitu mnene huko mashariki mwa nchi wakitarajia kupata utajiri. Lakini makazi ya komba hao wa Bukini ambayo tayari yamo hatarini sasa ndio yanaharibiwa kabisa. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Kwenye misitu ya Madagaskar au Bukini kuna milio mipya, milio ya watu wakifanya kazi. Ni watu maskini wanaotaka kupata utajiri. Zamani msitu huu mzito ulikuwa ukinawiri, sasa angalia hali yake. Kuna kila vifaa vya kuchimbia migodi, tena vimeenea katika bonde lote. Huyu ni Bruno na johari zake za buluu. Amesafiri maelfu ya maili na kutumia pesa zake zote kwa sababu ya kitu hiki. Kila asubuhi anaanza kazi yake ya kuingia ndani ya mashimo, yaani haya mashimo yako chini kabisa na kuna kiza cha kweli. Ni kazi ngumu inayofanya mtu kuvunjika mgongo, ni hatari sana. Katika nchi hii ambayo ni maskini kabisa duniani, wanaume hawa wanataka kulisha familia zao. Hebu angalia athari inayofanyika. Jambo hili linahatarisha sana komba wa Bukini ambao ni wa aina ya kipekee duniani. Maisha yao yote wako juu ya miti na kula majani na matunda. Komba hawa Bukini huzaa kila baada ya miaka 3. Pengine hivi sasa wamebaki kama 2,000 tu porini. Jonah Ratsimbazavi ni mkuu wa mamlaka ya kushughulikia komba Bukini.
When people buy sapphires, buy
Ikiwa mtu ananunua johari ya bluu, basi ni sawa na kununua komba hawa. Hivyo nakwambieni, acheni kununua vitu vya thamani kutoka kwa wachimba migodi wa kinyume cha sheria nchini Madagaskar.
precious stones from illegal mining from Madagascar.
Lakini wanunuzi watajuaje? Vitu hivi hutokea migodini hadi mjini ambako hukatwa na kusafishwa katika maduka tu ya vichochoroni kabla ya kuuzwa wafanyabiashara wa nchi za nje kwa njia isiyo halali. Vitu hivi tena vya thamani havionekani tena. Hivyo kwa sasa wachimba migodi wanaendelea na shughuli zao. Utajiri mkubwa uko chini ya ardhi, huku wanyamapori wa kipekee wako juu ya miti. Lakini nchi hii ya Bukini ifanye nini ili ilinde na kuhifadhi yote haya? Suluma Kasim, BBC.
Na hatimaye ukiwaza kuingiliwa au kuvunjiwa nyumbani au ofisini, si utaanza kufikiria majambazi? Hebu tizama hapa. Wafanyakazi wa ofisi wamefuatilia kujua nani kavunja mlango wao. Wakaangalia kupitia kamera za CCTV katika kampuni moja huko Marekani. Wakashangaa, mbuzi mkorofi huyo. Video hiyo imesambaa kweli kweli, na mtuhumiwa, nikisema mtuhumiwa namaanisha mbuzi. Tizama, tizama, si ushari tu huo. Mpaka sasa hajulikani alipo, kwani mara ya mwisho kaonekana huyo kakimbia eneo la tukio.
Maskini ya Mungu, mlinda lango labda tayari ya shati wa mbaroni akifinywa finywa ajibu.
Kashafukuziliwa mbali.
Shukrani kwa kuwa nasi, mnaitwa Dayo Yusuf.
Mimi ni Zuhra Yunus. Kwa wote ambao wamefanikisha matangazo haya, mlale unono.